Jambo gani hilo mbona kama unataka kuongea?
Ndoto za usiku hazina
Dada yangu, mimi kuna jambo nataka nikushirikishe. Jambo lenyewe ndio kama hili.
Jambo gani hilo mbona kama unataka kuongea?
Sasa dada yangu, kwani usinisaidie tu?
Hutaki kuniambia. Ujue mimi nina kazi nyingi za kufanya. Nimekuja hapa kwa ajili yako nikitaka kukusikiliza. Sawa, kama hutaki kuniambia ngoja basi niondoke.
Hapana, usifanye hivyo. Usiseme hivyo.
Ngoja mimi niondoke.
Sikia. Haya basi. Haya, sikia, kaa nikwambie. Kaa nikwambie.
Dokta Kalai anacheka, anakimbia, anapenda, lakini hataki kuonyeshwa. One degree doctor, Dokta Kalai, ndani ya akili yake kila mzee wa totozi mpenzi
Dada yangu, mficha maradhi.
Weka. Unaumwa nini? Unaumwa waswende? Je, mbona unaumwa nini? Au ni uvimbe?
Mimi naumwa mgongo.
Yaani bana, nachekesha. Zunguke hivyo muda wote huu umenikaisha hapa. Unaumwa mgongo, mgongo. Mbona shida ndogo tu?
Mgongo ni ugonjwa wa kawaida, lakini kusema ukweli mimi unanisumbua sana kwa sababu siwezi kufanya kazi za nguvu. Kwa hiyo nahitaji msaada wako, labda wewe utakuwa unafahamu matibabu. Kwa hiyo nielekeze dadangu, nahitaji msaada wako.
Hivi wewe huli kima au kuna magonjwa mengine labda unaumwa zaidi ya mgongo?
Ah, kabisa. Mimi naumwa mgongo tu, ndio unaonisumbua.
Basi sawa.
Cheka, anakimbia, anapenda, lakini hataki kuonyeshwa. One degree doctor, Dokta Kalai, ndani ya akili yake kila siri ina
Mimi naweza nikakusaidia.
Unanisaidiaje sasa?
Hamna shida kakaangu. Mimi nitakuelekeza kuna dokta mmoja. Huyo dokta ni rafiki yangu. Huyo dokta anaitwa Kalai. Nadhani naweza kukusaidia kwenye hiyo shida yako.
Dr. Kalai? Dr. Kalai. Dada yangu, hao watakuwa ni yule ambaye nilisikia wanamwongea kwamba ni one degree doctor.
Ndio, ndo huyo huyo.
Lakini sasa yule dokta mbona nasikia jinsi wanavyomsema ni tofauti kabisa.
Hamna nyashi tena hapo mademu. Una namba hata tano hapo.
Sasa dokta, namba zinahusianaje na dokta kunisaidia mimi dokta?
Dogo, mimi nitakuwa na namba hapo.
Sasa dokta, nisaidie tu.
Sio kituo cha msaada, sawa?
Na kama mtu ana shida zinaweza kwenda za madeni.
Cha mademu. Eh. Hapa nataka nikate nipate damu ya sampuli. Sawa dogo?
Sasa dokta, unakata kwa mkasi dokta.
Mimi ni professional, sawa?
Dokta,
Oh my God. Toka nje.
Au ona, nipe tu dawa, nipe tu dawa.
Ehe, tayari.
Wili.
Dogo, nishakwambia leta hii hapa. Unajua kitaalamu kiprofessional.
Aha, amna. Ndio hiyo alikuwa ya zamani. Ila sasa hivi sivyo alivyo, alishabadilikaga yule. Sasa hivi anatibu vizuri. Maana hata mimi nishawahi kuwa na tatizo mpaka mimi na yeye tukajuana. Nilikuwa na tatizo alinisaidia sana mno. Anatibu vizuri.
Anaacha ishara. One degree doctor, Dokta Kalai anacheka, anakimbia, anapenda,
Karibu.
Dokta, mimi kama nilivyokuambia.
Ah, hapa utapata dawa, Pia na vipimo unaweza kupata kwa wakati, sawa?
Sawa.
Ushawahi kupima?
Kupima labda magonjwa mengine lakini sio mgongo.
Sio mgongo. Unajua kiprofessional unashauriwa, sawa, ufanye kazi ambazo zinaendana na nguvu zako au uzito wako ulionao. Ushawahi kupima uzito?
Ndio.
Una kilo ngapi?
Nilipima nilipata kilo 63.
Mwaka jana.
Ndio.
Kiprofessional inabidi unacheki uzito kila baada ya miezi mitatu mitatu hivi. Unajua unapofanya kazi na lishe na geographical area, najua uti wa mgongo, sawa. Mgongo ukianza kuuma uti wa mgongo unafanyaje? Unauma. Uti wa mgongo sio kwamba ni hizi mbavu unazosikia hapa mgongoni, kuna mfupa fulani hivi una pingili pingili, sawa. Maumivu yapo sehemu gani? Juu ya nyonga au mgongo, kwenye mgongo katikati?
Yaani kabisa ni mgongoni katikati, kwa sababu kuna muda hata inahamia kwenye kifua hapa, nasikia kifua kimebana sana.
Hadi kifua kinabana. Hapo sasa tutakuwa umeongeza magonjwa, yaani hayo ni magonjwa mengi sana ulionayo. Sawa.
Sasa daktari unanisaidiaje?
Mgongo au ni hapa yenye mimba au kuna kamgongo hapa kote. Huyu jamaa atakuwa mama. Ngoja nimuulize yeye ananiambia hivi.
Sasa huyu sasa mbona ananiletea dawa nyingine? Sasa mimi nimemwambia nina mimba.
Aduh, bobo.
Madaktari wengine bana.
Waje fa widi na.
Sasa dokta, mbona unahangaika sana? Angalia, sogea. Angalia hiyo hapo ina kamgongo. Ndio hiyo hiyo.
Ndio hii ni ya shingo.
Kama nimekwambia nauma karibu na shingo, dokta, mbona hutaki kunielewa?
Ulisema kwenye mgongo, alafu si ni kichwa, sawa?
Karibu na shingo, yani mgongo.
Sasa karibu na shingo hii sio ya sio dawa mgongo.
Haya, angalia pale, pale hajashika mgongo hapo.
Hapa kuna mgongo, wewe uone hapo ni shingo.
Yaani hata nikuonyeshe. Mimi naona kabisa wewe yani.
Alafu wewe usinifundishe kazi.
Sasa dokta.
Sawa? Aondoka.
Sasa niondokeje sijapata matibabu?
Nasemaje ondoka?
Sasa sikia, nikwambie kitu.
Nini?
Unaniletea dawa nzuri. Mimi nikiondoka sirogi, lakini nikwambie nikupe tu mimi niuzie hiyo hiyo dawa.
Unaroga? Kwa nikuuze hii dawa tu. Ndio unajua kusoma.
Haya, leta hiyo hapo na ile pale uone kama tunaenda.
God have mercy upon us.
Leta na hiyo hapo, hiyo hapo.
Nini?
Hiyo hapo.
Usinifundishe.
Hiyo sijui Google Press, leta hiyo. Haya, kamgongo huyu naona ni
Kwani wewe unaka mgongo?
Eti aliyekuajiri wewe.
Haya, hii usiseme huko. Sawa.
Nichukue niende nisikusanulie au nilipe alafu ufukuzwe kazi.
Ila mimi nakushinda. Ila mimi nakushinda, hii ni kitu ya kichwa hii.
Ndiyo huku je, huku ameshika nini? Awe amua tu, unipe nisilipe, nikuache nisikusanulie, au nilipe uache kazi.
Unasikia? Hii yani ni duka la dawa kabisa ambalo linatambulika sana na mwajiri wangu akisikia hiyo naweza kukosa kazi. Na kwa hiyo mimi nitalipia mwenyewe, ila usiseme.
Asikia, wewe si umeamua.
Hamna, sikia.
Sitaki.
Chukua tu dawa.
Sitaki.
Haya, imeisha hiyo.
Niondoke niende.
Nyumbani unaenda.
Siendi. Haya, acha niende. Sikia.
Mzee wa Totozi, mpenzi wake wa watu, lakini mapenzi yake hayana mipaka. Dr. Kalai anacheza mchezo, ana nguvu zake, anakusanya hela kwa kilimo chake.